Haya, moja kwa moja ningependa tuingie patanisho, ambapo ningependa kumpigia
Please enter your complete PIN number.
Masi atueleze mambo yake pale, kwa sababu anasema huyu ni fiancé, yaani hawajaoana, walikuwa wanapanga kuoana, lakini jamaa alimpiga akidai kwamba ana wanaume na huyu mrembo akafukuzwa, lakini sasa anataka kurudiana na huyu ndugu. Hello Masi, Masi, habari gani? Hello.
Nzuri.
Hebu ongea kwa sauti, ongea kwa sauti, unanipata?
Nakupata.
Ah, sasa Masi, huyu ndugu mlikuwa mmepanga kuoana naye mwaka huu.
Tulikuwa tumepanga kuoana mwaka huu.
Ehe.
Amekwanga rafiki yangu, nilikuwa naenda namtembelea narudi. Sasa kuna siku akaniambia nafaa ukuje nyumbani ukae kabisa.
Mhm.
Alafu sasa hiyo siku akachukua simu yangu akatoka naye. Sasa alienda akaangalia akasave vitu zenye nilikuwa nimesave kwa gallery, ma call recordings. Ndio siku akakuja tu na hasira kwa nyumba akaanza kunisomea somea na akanipiga na akanifukuza.
Ati ulikuwa umesave nini?
Kuna picha zenye nilikuwa nimesave kwa gallery.
Oh, picha ulikuwa umesave kwa gallery. Picha ya nani ama picha ya nini?
Picha tu, kuna zingine za my brothers, my uncles. Sasa yeye hajui ni wakina nani juu hawajui.
Mm.
Sasa hiyo siku tu akaanza kusema sijui ati mimi na mdabodili sijui nini nini, akanipiga hiyo usiku.
Mm. Akakupiga.
Alafu asubuhi akaniambia so nataka uende home, uende ukae chini ufikirie kama unataka kuoleka unipige simu jioni, nitakuja kuchukua, na kama uko na mchezo ukae na huko.
Mm. Gai. Wa, hii ilifanyika lini?
Ilikuwa Thursday usiku.
Oh, last Thursday. Na umeshafikiria ama ushawaza ukafikiria ukaona unataka kurudiana na yeye?
Mimi hiyo siku aliniambia nisibebe nguo yote, na mimi nikabeba nguo zangu nikatoka huko. Mimi sitaki kurudiana naye, nataka tu ile anisamee tu juu ni mtu mwingine ako violent. Kwanza alikuwa KDF akaua watu akatoka, wakamfuta kazi.
Aya.
Alafu alikuwa anafanya kazi kwa mochari, alikuwa ndo alikuwa anapasuanga maiti huko. So sasa zenye corona imekuwa sasa mochari hazifanyi, so saizi wanafanya kazi ya kutengeneza piko. Sasa ikifika tu time yenye kiza inaanza kuingia sasa, hizo anaanza kupondwa na hasira.
He. He.
Sasa kama alikuwa maybe mmekula na amekaa hapa na watch TV na aanze kulala, usimwamshe.
He.
Juu ukimwamsha hiyo time anakuanga kama ako mochari. Ukimwamsha anaweza kukua. Hata akaniambia mimi nikilala wacha tu mwenyewe niamke, usiniamshe. Sasa marafiki zako akaniambia huwa tunakuja hapo kwa nyumba, kama amelala tunamwachanga tu hivyo mlango ikiwa wazi na tunatoka.
Ati akilala haufai kumwamsha,
Ati ukimwamsha atafeel kama ako mochari na atakuua.
atajisikia ni kama yuko mochari na kuue. We. He. Na unasema alikuwa anafanya KDF akaua watu, inamaanisha aliua watu kwa vita ama aliua watu wapi? Sijaelewa hapo.
Yeye alisema yeye aliua watu huko, walikuwa wanaendanga kupigana huko na watu. Sasa aliua watu huko.
Huko wapi? Somalia ama wapi? Kwa sababu Somalia ndio walikuwa KDF wamekuwa kienda.
Alikuwa Somalia huko akaua watu huko. So akafika mahali hiyo kazi akaacha, akasema ati akaachananga naye akatoka huko.
Okay, ndiye akarudi akaanza kufanya kazi kwa mochari.
Sasa mochari yeye ndo anapasuanga watu.
Hiyo ndio kazi yake.
Alafu venye corona imekuwa mingi sasa imebidi ametoka huko. Sasa anafanya anatengeneza mapiko.
Mm. Anatengeneza
Bani hizi yani anatengeneza, ni fundi wa piko.
wa pikipiki. Sasa Masi, vile umesha hata kushtua hata sisi, ulikuwa takaje? Unataka kurudiana na yeye ama unatakaje? Sijaelewa.
Sasa mimi venye nilikuja hapa sasa, hiyo siku by the penye anafanya kazi ni karibu na hapa home, alinitop na mimi nikaikuja hapa home. Sasa hiyo siku jioni kuniona anatoroka. Sasa mimi hiyo tu mahasira juu amenichapa hawezi niambia pole.
Sasa mimi nikamtext. Sasa ile kumtext hakureply, kumpigia simu akaanza kunitusi. So sasa mimi nikatusiana na yeye. Sasa mimi nikarudi nikamtext message, nikamtext message. Sasa akakasirika na mimi. Sasa ameniambia penye atanipata tu ni Mungu tu.
Aya. Sasa unatakaje? Unataka kusamehe, unataka kuongea naye, unataka kurudiana naye? Hilo ndio jibu na ngojea kutoka kwako. Unatakaje?
Nataka tu mpigie simu anisamee hivyo tu na story ishe tu. Akiniona tu anione tu kama venye anaonanga tu watu wengine wenye mpita tu wenye hajakosana nao.
Aya, shikilia hapo basi nimtafute. Okay.
Do.
Hiyo mambo ya sijui akilala ati ukimjaribu kumwamsha anaweza kuua juu amezoea kufanya mochari.
He? Mwamsha.
Unajua imenikumbusha ile zile stori zako huwa unanipigia hapa. Ili unasema ati kuna jamaa alikuwa anafanya kwa nini? Hii mahali pa kuchoma watu inaitwaje? Ya kuchoma maiti. Inaitwa?
Hiyo mali ya nini?
Si nini? Najua hiyo jina. Sasa kuna jamaa, sijui kama ni wewe ulinipigia story kwa sababu unajua story zako wewe unanipigia nyingi sana.
Yes. Nakumbuka nikupigia hiyo story.
Kuna jamaa alikuwa anafanya kazi pale, lakini sasa unajua kwa katika ile hali ya kazi amechoka, ameshachoma watu, amechoma maiti, amechoka, akaamua kujilaza hapo kidogo. Sasa kuna wacha kucheka bwana Blay, hii story si ya kucheka kwa sababu ilikuwa ni ya huzuni. Sasa kuna wajamaa wengine walikuwa wamekuja.
Yes.
Si unajua wako shift.
Yeah.
Sasa watu wa shift nyingine wakakuja.
Yes.
Wakashangaa, ai, kuna mtu, kuna maiti iko hapa na mkuchoma jamani. Na unajua yule jamaa amelala.
Yes.
Anasema mlisahau kuchoma hii. Imagine walibeba huyo jamaa wakasema hebu tumalize hii kabla watu wengine waingie. Na wakaingiza huyo jamaa kwa funnel. Ni uchungu lakini pia inachekesha bwana Mle. Yule jamaa au maandateka jamani. Anyway, wacha tumpigie huyu tusikie. Kila saa 2 na dakika 49 na neno ambalo tulikuwa tunatafuta ni cremation. Sijui kwa nini ilikuwa inatupotelea akili. Cremation, kuchoma maiti pale. Na huyo jamaa alichomwa kimakosa jamani. Ilikuwa ni uchungu sana. Hata ingawa pia inakanganya. Na ndio maana hii kesi ya huyu jamaa ambaye inasemekana kwamba ati akiamua kulala usimshtue, usimwamshe kwa sababu atadhani bado yuko kwa mochari na anaweza kuua kwa sababu anaweza dhani ni maiti imeamka, imemwamsha.
Exactly.
Wacha tumpigie simu. Unajua watu wanaogopa hii mambo ya kufanya kwa mochari.
Please enter your complete PIN number.
I say.
Wacha tumpigie tusikie anasemaje, ili tuweze kujua mambo iko vipi hapa.
Ee Mungu nirehemu, sawasawa na fadhili zako.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents.
Halo.
Hello Bwana Timothy, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Okay.
Kuna shabiki mmoja hapa ametutumia SMS anatuambia alikuwa amekukosea kidogo na angependa kuomba msamaha.
Mhm.
Anaitwa Masi.
Mhm.
Yuko hapa kwa line. Masi,
Yes.
hebu ongea na Bwana Timothy.
Timo.
Yes.
Aki mi unisamee tu message zenye nimekuandikia, aki unisamee tu, mi sina ubaya na wewe.
Mhm.
Aki ukiniona kwa njia usinipike tafadhali tu. Hata saizi niko mgonjwa, nataka kukuja huko usinipige ukiniona. Hello.
Okay. Haina shida. Mimi sina shida na wewe tafadhali. Mimi sina shida hata kidogo. Shida mimi nachukia mtu kunitusi. Unajua matusi haisaidii. Maisha saa hii dada na matusi. Kuna watu wengine wanapenda matusi, wengine hawapendi. Sasa unajua wakati unaingia kwa matusi, hata unaomba kitu lakini unatumia matusi. Eh? Hiyo okay, ndafikiria ndakujibu, haina shida.
Okay, kwa hivyo Bwana Timothy, umemsamehe huyu mrembo kwa sababu anasema kwamba mlikuwa mmepanga kuoana.
Yes sir. Mimi Bwana Gidi, mimi sina shida.
Mimi ni venye nilikuwa nimeamua, niliamua nataka nikae na yeye,
Mhm.
lakini kwa sababu mbili tatu aliona hataki, kwa sababu wakati unakosea mtu, mimi nilimwambia enda ufikirie kama maybe nilikulazimisha ama we mwenyewe ndio uliamua kujioleka.
Mm. Mm. Mhm.
So nikamwambia tafadhali tomorrow morning, cause ni ule mtu mwenye hatukukosana, eh?
Mm. Mhm. Mm.
Hataki umpe ile advice ya maisha kama mwanaume. Mimi sishindi na yeye, sishindi na yeye, mimi nashinda kazi, lakini jioni lazima nifike nyumbani nimjulie hali yako namna gani, na sijawahi kosea yeye.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ni ile hali tu ya kumwambia hii na hii sipendi, napenda hii, napenda hii.
Lakini si anasema juzi uliona sijui picha fulani kwa simu yake ikakukasirisha mpaka ukampiga, na ndio maana labda ukamwambia aondoke.
So ile hali ya No. Picha ilikuwa sawa, lakini hizi picha ni kawaida, unaweza piga mtu ama unaweza piga kama bado mnachumiana, eh?
Mm, mm.
Lakini wakati unafika kwa mtu unafuata zile sheria za kwake, eh?
Mm.
So picha haina shida. Problem ni kwamba yeye anaendelea kuwasiliana na wale wanaume alikuwa nao kitambo, unaona.
Mhm. Mhm.
Pia mimi napenda wanawake, lakini sasa yeye naye anapenda wanaume, but baada anawasiliana na wale watu wenye alikuwa nao kitambo.
Mm.
So nikajaribu kumwambia ubaya na uzuri wa vitu kama hizo,
Mm.
nikamwambia haistahili, mimi niliwacha zangu, pia wewe nataka kuwacha zako, na tukaelewana, ikakuwa hivyo.
Mm.
Sasa usiku mwenyewe alianza kuvuruga tu, kutoka manduru, kulia, na nikaamua sasa nisambe yeye alie kabisa, eh?
Mm. Mm.
Sasa mtu kuanza kulia usiku saa 5 watu watashangaa analia nini? Sasa mimi nikamwambia kama unataka kulia, nataka ulie kabisa. Ndio nikachapa yeye, hiyo nilimchapa.
Ukampiga ndio alie kabisa. Hapo ndio ukampiga ndio alie kabisa, ama unasemaje bwana Timo?
Nilimwambia alie kabisa, tena nilimpatia 3 hours alie kufika saa 7, alafu ndio hiyo mambo ndasikiza zako baadaye, kwa sababu alitaka kulia na kitu yenye analia sijui ni nini.
Mm.
So wakati ilifika asubuhi nikamwambia ukifika asubuhi nikienda kazini naomba nikubebe nikuregeshe nyumbani.
Mm. Mm.
Eh?
Mhm.
Uende ukae kufikia jioni, ukiona kwamba mimi maybe niko na makosa, utanielezea, na kama ulilazimishwa kuja hapa then tena uniambie, lakini kufika jioni unipatie jibu na urejee nyumbani.
Mm.
Na hakuniambia, ikakaa siku mbili tatu hakunielezea kitu yote, mimi nikanyamaza.
Mm. Mm.
Baada yake ni matusi sasa.
Mm.
Eh?
Mm.
Matusi asubuhi saa 7 na kulanga lunch matusi, breakfast matusi. Sasa hiyo ndio kitu imenifurahisha tu, nimeamua ninyamaze sasa, nimenyamaza kabisa.
Matusi nyuma ya matusi. We Masi,
Yeah, ni breakfast silali asubuhi ni matusi.
mbona uongei Masi? Mbona uongei na Timo anatoa hisia zake hapo?
Anasema tu ukweli.
Anasema ukweli. Kwa hivyo unakubali kwamba wewe ndio umekuwa mtu wa matusi na maneno kama hayo.
Lakini umwambie aache kusikilizanga mambo za watu.
Mhm.
Na nasikiliza mambo za watu sasa hizo vitu ndio zimefanya tu hata maybe tukakosana kabisa.
Lakini Masi, wewe ndio umetueleza kwamba huyu ni mtu hasira na kupiga na mambo kwamba kumbe wewe ndio umekuwa ukimsukuma kufanya hayo mambo yote ambayo anafanya. Kwa sababu ulianza tu kulia saa 5 usiku, akaamua kukupiga ili ulie zaidi kwa masaa 3 kulingana na vile ameeleza.
Simi aliniambia kama amelala nisimwamshe juu atafikiria kwa mochari na aniue. Sasa mimi si Timo uliniambia hivyo.
Timothy, hii ni mambo gani tena nimesikia eti mtu afai kukuamusha kwa sababu utafikiri uko mochari na niambie.
Mkubwa Gidi, unajua au sawa, lakini shida ni kwamba nimeamua kumsamehe,
Mm. Mhm.
sina pigo lolote ndani ya roho yangu.
Hauna shida yote kwa roho yako.
Sina shida yote, lakini jambo linaweza msii ama muomba kubembeleza mwanaume kama mmekosana, njia mwafaka si kutumia matusi,
Mhm. Mm. Mm. Mm.
si kumtusi ndio aone mnapendana.
Mhm.
Kuna mbinu mingi za kutumia ili muafikiane malengo lenyu, muone mtakaa namna gani, si kutusiana.
Mm. Mm. Mhm.
Na mimi kubembelezwa, siwezi bembelezwa na matusi. Kuna njia mingi, anajua hizo njia anaweza tumia.
Okay. Aya. Okay, kuna njia nyingi. Kwa hivyo tukimalizia, kwa sababu naona time inaenda, tukimalizia, msimamo wako Masi ni gani?
Kuna njia.
Kwa sababu bwana Timo anasema yeye ana kinyongo na wewe na yeye amemaliza vizuri, roho yake ameosha, na amekusamehe. Unasemaje? Msimamo wako ni gani Masi?
Mi as in, Timo.
Nataka tumalizie Masi, kwa hivyo usianze kesi ingine tena.
Timo.
Yes.
Mi nimekaa chini nimerealize nataka kari rudi kwa nyumba, lakini usinipige tena. Kama nimekukosea tu jaribu tu kae chini uniongelesha kuliko kunipiga. Juu mi ni last born kwetu, huwa sipigwangi.
Ai, ai, ai.
We. Yaani umechekesha hadi Timo. Ati wewe ni last born huwa upigwi.
Mi ubembelezwa tu, mi huwa sipigwangi hapa.
Bwana Gidi.
Haya, Timo wasemaje?
Gidi, vitu zingine za kucheka sababu
Okay. Kwa hivyo Timo, lakini mambo ya kupiga mke pia haifai, huwa haifai hata kidogo. Kuna njia nyingi ya kuweza kumwadhibu mke, lakini sio kumpiga. Kuna vile mnaweza zungumza, ikiwa imeshindikana basi mnaleta labda watu wa karibu, mnazungumza naye pale. Hiyo ni sawa bwana Timo.
hiyo naielewa.
Kwa sababu mke wako hiyo ndio imeleta shida.
Hiyo naelewa.
Na pia hii mambo ya mochari bona uizungumzii, kwa sababu nasikia eti ukiamushwa,
Wachana biashara.
ha?
Hiyo biashara wachana nayo. Hiyo ni mapepo zake hizo.
Hiyo ni mambo yake.
Kama mtu alikuwa anafanya kazi, kama mtu alikuwa anafanya kazi na akaachana nayo, Usikumbusha mtu vitu kama hizo ni kazi. Mimi nafanya kazi nyingine nao. Hiyo kazi ilikuwa ya kitambo nikaachana nayo.
Oh, ilikuwa kitambo kaachana nayo eh?
Nikaachana. Sasa hawa wanaotumianga hiyo system.
Oh.
Oh, venye amefanya huko, mapepo zimemwingia kwa kichwa, oh nini. Sasa vitu kama hizo mimi sipendi kusikia.
Oh, wanakuwekelea ati labda uko na mapepo nini?
Hey, wanatumikia advantage ya hizo vitu, lakini hapa mimi niko shughuli nyingine.
Ati oh vile. Hiyo ilikuwa tu ni kazi, ilikuwa tu ni kazi kama kawaida.
Ilikuwa kazi kama kawaida, lakini sasa wanatumikia advantage ya kwamba hakuna mtu anaweza amini kama mtu anaweza fanya hivi na fanya hivi. So sipendangi kusikiza story kama hizo.
Oh, okay. Hiyo ni mambo ya stigma tu. Okay, nakuelewa bwana Timo eh?
Yeah.
Haya, kwa hivyo Masi, Timo vile anazungumza kama mtu muungwana, mtu ambaye ana akili timamu, na hiyo mambo
Timo ya uongea tu hivyo. Kwanza kupea mtu advice ni mzuri sana kupea mtu advice. Sasa shida tu ni hizo mahasira zake.
apunguze hasira eh?
Akianza kuclick tu ndo hizo mahasira zinapanda panda.
Kwa hivyo apunguze hiyo eh? Haya, uamuzi ni wako Masi, wewe ndo unamjua, kwa hivyo wewe ndo utakuwa unaamua pale. Lakini kwa sasa sisi tunawatakia kila laheri, ningependa muweze kurudiana kama inawezekana, lakini uamuzi wa mwisho ni wako.
Ona huyo hajasema msimamo yake ya mwisho. Huyo Timo mwambia msimamo yake ya mwisho, mimi hajaniambia.
Haya, Timo, msimamo wako wa mwisho ni gani?
Sasa unajua Gidi, hiyo mchezo imebaki sisi wenyewe.
Okay, kwa hivyo ni wawache nyinyi wenyewe muongee.
Ndio maana nilikuambia hapo mwanzo ya kwamba kuna mbinu mingi za kupembeleza mwanaume ama za kupembeleza mwanamke. Si lazima atumikie matusi. Na makosa yetu tunaweza isolve sisi wenyewe pasipo na matusi. Akitumikia matusi hata nisaidia, hata saidiana.
Okay. Haya, mimi nafikiri kwamba mambo iko shwari. Kwa hivyo Masi, maneno matamu ya mwisho ambayo ungependa kuambia Timo kabla tumalize patanisho, mwambie tafadhali. Haya. Unataka
Timo.